Na uhakika watashiriki michuano ya kimataifa. Zaidi huyu hapa Dominic Albinus, mwenyekiti wa kamati ya ufundi klabu ya Yanga akithibitisha.
Mapendekezo yetu tuliyotoka nayo kwenda nayo kwenye kamati ya utendaji ndiyo hayo hayo yaliyopita. Sasa mjumbe anapotokea kusema kwamba hakushirikishwa kwa sababu hakuhudhuria kikao, hivi unapokuwa na kamati kama hiyo ama unapokuwa na kikao au bodi, wajumbe, ile akidi ya kikao imetimia, maamuzi yatakayotoka pale ndio ambayo itabidi wewe uyakubali, kwa sababu wenzako wameshiriki na taarifa umepewa na ukatoa dharura ama udhuru. Tukija katika swala zima la makocha, tumekuwa kamati ya ufundi tukishiriki, iwe ni kuwafanyia usaili, iwe ni kupitia CV, kuwapitisha, na hata siku tunamtangaza kocha Kaze, kama unakumbuka. Mimi kwa bahati mbaya nipata udhuru akaniwakilisha Kenny Mwaisabula. Picha zilipita kwenye mitandao na kila mmoja aliona. Kamati yetu ilishiriki na tuliteua wajumbe wawili wa kwenda kutuwakilisha, ambaye alikuwa ni Kenny Mwaisabula pamoja na Ali Mayai. Mbona mimi mwenyekiti wa kamati sikwenda na sikulalamika? Unapokuwa hujashiriki katika kikao chochote, hujashiriki katika maamuzi yoyote, wakati wewe ukiwa umepewa taarifa na umetoa udhuru, basi usilalamike kwamba hujashirikishwa, kwa sababu kama ungekuwepo ungekuwa ni sehemu ya maamuzi.
Nataka nifahamu nyinyi kamati ya ufundi mnafanyaje scouting na kumpata kocha mzuri na kupata wachezaji wazuri?
Kwanza kabisa, kama unavyofahamu, kamati yangu ya ufundi ina makocha waliobobea, ina wachezaji mahiri kabisa wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ambacho huwa tunakifanya, zile CV zote ambazo zinatumwa na makocha mbalimbali zote huwa tunazichambua. Kwanza tunapeana assignment ya mtu mmoja mmoja, kwamba kila mmoja akae aje na majina ya makocha watatu. Baada ya hapo sasa tunakaa mezani, tunachambua, tunatoka na mapendekezo, kwa sababu tuko wajumbe 7. Kama kila mmoja atakuja na majina matatu, maana yake watakuwa makocha tofauti tofauti. Tunatoka na mapendekezo ya majina matatu ambayo mimi mwenyekiti wa kamati ya ufundi ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji nayapeleka kwenye kikao cha Excom, kamati ya utendaji kule, kwa ajili ya kuidhinisha, kupitisha pamoja na kufanya maamuzi ya mwisho. Na tukishamaliza hapo, ndio sasa tunamkabidhi mfadhili wetu kwa ajili ya kuweza kumalizana na kocha au hata mchezaji. Ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo mfadhili wetu hashiriki kwa namna yoyote ya kusema kwamba amemleta mchezaji ambaye kamati ya ufundi haijui. Mfadhili wetu sisi tunamkabidhi majina, alafu yeye sasa anatusaidia kuwaleta hao wachezaji.
Mpaka hivi sasa tayari mmeshapokea CV ngapi za makocha na ni makocha wakina nane ambao wamesalia, ama ni kocha gani ambaye ameshapita anasubiri kutangazwa muda wowote Young Africans?
Kwa kweli baada ya kocha Kaze kuondoka ama tulivyoachana na kocha Kaze, tulipata CV nyingi sana, kama alivyowahi kusema msemaji wetu, zilikuwa zaidi ya 50. Tulienda tukabaki na majina matatu, basi tukaanza kumapproach mtu mmoja mmoja, na mwisho wa siku tumebaki na kocha mmoja ambaye tuko naye kwenye hatua za mwisho kabisa kumalizana naye, lakini nadhani pia ataingia muda mfupi kabla ligi haijaisha, ili basi aje ashuhudie kikosi hiki kilichopo, ili aweze sasa kutupa mapendekezo ya maeneo ambayo anahitaji kusajili wachezaji kutokana na jinsi atakavyohitaji kikosi chake kiwe.
Young Africans ina nafasi kubwa sana msimu ujao kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Nyinyi sasa kama kamati ya ufundi umeeleza hapa, umesema kwamba ndo kamati ambayo inapitisha majina ya wachezaji pamoja na walimu. Mnakwenda katika mashindano makubwa, mnakwenda kukutana na mataifa mbalimbali. Labda usajili ambao mtakuja nao kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, unategemea nini na mtakuja vipi kuhakikisha kwamba mnawaridhisha pia wana Young Africans ambao wanatamani siku zote timu yao ifanye vizuri kimataifa?
Kwanza kabisa, kama nilivyokuambia, kitu cha kwanza kabisa sasa hivi ni kocha mkuu. Akishafika basi tutampa malengo yetu na tutamueleza kwamba yawezekana msimu ujao tukacheza klabu bingwa. Sasa pale ndo tutakaa, tutakubaliana aina ya wachezaji wanaokuja, aina ya timu tunayotaka kutengeneza, ili basi twende tukafanye vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia na ligi kuu msimu ujao, basi furaha irudi kwa wanajangwani.
Ya, huyo ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya klabu ya Yanga Dominic Albinus akiweka sawa ule mkanganyiko uliowavuruga kidogo wadau wa soka. Mmoja wa wajumbe wa kamati akisema kwamba hawashirikishwi kwa lolote kwenye michakato ya usajili wala kuletwa kocha. Kumbe yeye ndo ashiriki kwenye mchakato. Unajua, yani kuna kushirikishwa, kumbe yeye ndo ashiriki. Alafu anaona kwamba ashirikishwi.
Da.
Kwa sababu kama hahudhurii na akidi imetimia inayopitisha, manake ni
Lakini hata taarifa tu ya kilichopitishwa hapati.
Sasa atakuwa anapata sema sasa yeye inaonekana anakuwa labda hakubaliani nacho.
Sasa ndio maana akasema kwamba sijashirikishwa,
Sasa kama hajashirikishwa ni maana yeye hakujua chochote kinachoendelea mpaka ameshuhudia mchezaji kaja au kocha, si ndio maana yake?
lakini bado alikuwa na nafasi ya kupeleka pia.
Lakini kama alipewa mrejesho wa kikao, ina maana ameshiriki kwa sababu alitoa udhuru.
Ndio.
Lakini kwa kauli yake kwamba hawashirikishi, na maana wao kama kamati hawajapata muda wa kulijadili.
Maana alitoa kama kauli ya jumla, yani ile kamati yani haishughulishi mambo wanaona yanakwenda tu wao washiriki.
Haishughulishi.
Ndio kauli ile sasa, ndio maana mwenyekiti kaifafanua. Yeye ndo washiriki, sio washirikishwi. Kwa mujibu wa maelezo, yeye ndo washiriki, sio washirikishwi.
Mimi bana, mimi watu wa mpira mimi kauli zao naziogopa sana. Mimi naweza nikasimama na kauli ya mchezaji ambaye alicheza na sasa hivi yuko kwenye kamati kuliko kiongozi wa mpira tu ambaye hakushiriki kwenye kucheza.
Kwa hiyo yani kiongozi ambaye hakushiriki kwenye kucheza.
Yaani ni sawa na kina Perez, kitu ambacho wanakiimplement sasa hivi. Kile ni cha kwao. Yaani na uongozi huyu anafuata tu kanuni za uongozi kwamba huwezi ukamkana kiongozi mwenzio kwa jambo la taasisi.
Kwa hiyo kama nani, yani kama kuzama mnazama wote, kama kuelea mnale.
Ya, sasa huyu aliyekana yeye anaenda uhalisia wa maisha, hajafuata taratibu za taasisi. Kwa sababu taratibu za taasisi huwezi kutoka tu ukakanusha jambo, likiharibika linaharibika lenu wote, likifanikiwa la kwenu wote.
Ndio kwenu wote.
Ya.
Okay.